Je, unajua kwamba Mungu aliwapa Sulemani, Daudi, Ibrahimu na wengineo utajiri mkubwa? Lakini pia Yesu alisema heri maskini wa roho. Leo tutagundua, je, Mungu anataka wewe uwe tajiri? Na kama ndio, kwa nini wengi waumini bado wanateseka kifedha? Mungu alimpa Sulemani hekima, utajiri, heshima kwa sababu alitaka kumtumikia Mungu badala ya mali. Utajiri wake ulikuwa wa kipekee: dhahabu, almasi na heshima kutoka kwa mataifa yote. Ibrahimu alikuwa na mifugo mingi, fedha na watumwa. Lakini Mungu alimtaja kwa imani yake, si mali yake. Yusufu alikuwa mtumwa kifungoni, lakini Mungu alimfanya kuwa waziri wa Misri. Mungu humfanya mtu tajiri kwa wakati wake. Biblia inasema Mungu ndiye chanzo cha utajiri, lakini sio kila tajiri amepata baraka ya Mungu. Faida ya utajiri wa Mungu haiongezi maumivu. Yesu alisema heri maskini wa roho, sio maskini wa kifedha. Mungu hapendi umaskini, lakini anahitaji roho yako iwe chini yake. Biblia inakataza utajiri wa kupita kiasi na ufisadi. Utajiri wa Mungu unakuja na hekima, sio tamaa. Mungu hutunza rasilimali zake kwa wenye ufahamu wa kiroho. Kama huna hekima ya kifedha, utajiri unaweza kukuharibu. Mungu hajapi maombi ya wale wanaotaka mali kwa ubinafsi. Tafuta utajiri kwa kumtumikia Mungu, si kujifurahisha peke yako. Mungu hawaachi waumini wake. Kama unafanya kazi kwa uaminifu, Mungu atakujali. Kama unataka utajiri wa kweli, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Jifunze kusimamia mali kwa hekima. Epuke madeni na ufisadi. Subscribe kwa mafunzo zaidi ya kifedha na kiroho. Share na rafiki yeyote anayetaka kujifunza. Andika kwa comments. Je, unafikiri Mungu anapenda watu watajiri? Soma Mithali mstari wa 3:9 mpaka 10. Ahadi ya Mungu kwa wanaotoa kwa furaha. Jifunze kusimamia mali. Mungu hutukuza mwenye uaminifu.